Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara Mbeya Jiji, Mbeya DC, Mbarali, Rungwe, Kyela, Chunya na mikoa ya Songwe na Rukwa watulie, hatuna mgomo wa aina yoyote, lakini hatutarajii kama tutafanya migomo. Kwa jina mimi naitwa Charles White Sionga, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda B Nyanda za Juu Kusini ikijumuisha mkoa wa Mbeya, Songwe na Rukwa. Nadhani tunataka kuzungumza jambo moja ambalo limetrend kwenye media nyingi sana, ambalo limeleta sintofahamu kwa jamii, linalohusiana na mgomo wa wafanyabiashara. Jambo hili sisi tuna mgomo wa aina yoyote kwa sababu tuko na serikali tunazungumza. Tumekuwa na mazungumzo toka ile kamati ya waziri mkuu iliyoundwa mwaka jana, mnajua ilipotokea ile shida ya wafanyabiashara wenzetu Kariakoo, tukawa na mazungumzo, ikatengenezwa kamati. Lakini pia tumepita kwenye mikoa zaidi ya 19, bara 17 kama visiwani, mikoa miwili. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza habari ya changamoto mbalimbali zinazohusiana na kodi. Kwa hiyo tumeendelea kuzungumza, tumefika mahala tumezungumza haya mambo yamekwenda ili yapelekwe bungeni. Maana ndivyo tulivyokuwa tumeahidiwa. Lakini mambo haya yanahusu sheria za mlipa kodi. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ambayo tulidadamvua kwa pamoja kama 28. Kwa hiyo tukawa tumeyazungumza, tukafika mahala tukishirikiana. Tulikuwa na kamati ya watu 14, upande wa serikali watu 7 na upande wa wafanyabiashara watu 7. Tukawa tumeomba kukutana na kamati ya kudumu ya bunge ili tuweze kuzungumza juu ya jambo hili, kwa tumekuwa na mchakato wa muda mrefu tukitegemea sheria zetu. Kulikuwa na sheria kama 28 zilizokuwa zimepitishwa na ile kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na katibu wa afya wa Wizara ya Afya, lakini akiwa mwenyekiti mwenza mwenyekiti wetu Livembe. Kwa tukaongea, tulipokuwa na mkutano huo tukaazimia kuliona bunge, na bahati nzuri Jumatano wenzetu wawakilishi, ile kamati ya watu 7 ilipata nafasi ya kuweza bungeni na kuongea na viongozi wa serikali na pamoja na ile kamati kwa basi watajaribu kuiangalia haya mambo. Nini tunaamini kwa na jambo lolote linapoingilia ndipo lilipotokea ndipo linapoingilia. Kwa hiyo tunaamini kwa baada ya hapo mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara Mbeya Jiji, Mbeya DC, Mbarali, Rungwe, Kyela, Chunya na mikoa ya Songwe na Rukwa watulie, hatuna mgomo wa aina yoyote, lakini hatutarajii kama tutafanya migomo, kwa sababu sisi tunaamini kuwa tutaendelea kuzungumza na serikali ili tuweze kuweza kutatua changamoto hii kwa pamoja, na kwa sababu serikali iliheshimu hilo toka mwanzo, kwa tunaamini kuwa tutamaliza vizuri. Yawezekana kwa bahati mbaya au kwa sababu zozote zile waziri wa fedha hatujajua, lakini tunaamini kuwa, maana tungekuwa tumekataliwa kutosikilizwa, tunaamini kuwa labda tungekuwa na cha kusema. Lakini hapa tulipokuwa tunaongea na vyombo vya habari tukiwa Dar es Salaam, walitaka tutoe tamko, tukaambia ni mapema sana, hatuwezi kutoa tamko lolote kwa sababu tunatarajia kukutana na bunge. Kwa hiyo niwaambie kuwa mahali popote ndani ya mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa watulie wafanyabiashara. Kiongozi wetu wa kitaifa anaondoka na timu yake kwenda huko Dodoma, kesho watakuwa na kikao.